Halo mkuu, nimeshafanya kila kitu mlichokuwa mnakihitaji. Kila nyakati mlizoniambia nifanye nimeshazifanya. Nimemtoa mtoto mchanga na pia nimeshamtoa mke wangu mwenyewe. Muda wangu sasa wa kupewa nguvu mkuu. Najua chama tayari mmeshanikabidhi, lakini sasa nguvu sina, nguvu za kuamua maamuzi na kufanya vitendo vya haraka. Si unajua mkuu? Sawa mkuu, nimekuelewa.
Dosari, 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 dosari.
Hivi mjomba, akili zako zinachaji kweli? Na ndio maana nilijua tu, nikasema tusipite ubi, tusipite. Aona kula, unajua watu wameweka nini hapo? Ukiwa chizi
Wewe unajua nini? Mimi ndo wa kwanza kuona jua hivi vitu vya kawaida. Uchawi hauji kwa mentali na Roma haijajengwa kwa siku moja. Hawa wanafanya upumbavu. Na nilivyokuwa namna kitambo sijala nazi niongeze ongeze. Unajua mjomba wako one time moja chooni nachukua muda mwingi.
mjomba, utakuja kufa. Yeye unakula tu. Je, kama mtu atakayewa chizi hapo afe, achukuliwe nyota? Hivyo una akili kweli wewe? Siku zote wachawi hawarogi watu wenye pesa, wanaroga maskini kama sisi. Wewe unavamia vamia tu. Tuliali kuvai sasa.
Kwa nyota gani ambayo ninao mimi sasa mimi eti watu waniloge? Sawa niloge mimi nina nini? Mimi naenda kama Captain Tesha. Hamna ananitishia yoyote. Captain Tesha. Let's go shule. Ushaanza kuleta tamaa tamaa. Hizo nyingine nitarudia.
Bwana mtaalamu, mimi nimekutoa pale nimekuleta huku kwa sababu jambo langu mimi ni nyeti. Jambo la siri sana. Wewe mwenyewe si unaliona kwamba ni hivi, kwa sababu bwana mimi swala langu mimi nikiingia na mwanamke ndani Shindili moja tu. Shughuli hakuna.
Ombazigwe muliro muliro, twake muliro.
Unamaanisha nini mganga? Iko kilugha ujue hicho.
Yaani dawa ya moto ni moto, tuwashe moto. Usijali, naweza nikakusaidia. Uko tayari kupeleka moto kweli wewe?
Sasa mtaalamu, mimi nataka unisaidie. Mimi nataka kama show show kweli. Yaani kama nampelekea mtu moto, yaani mtu mpaka ajisahau. Mimi niko tayari mganga.
Uko serious na unachokiongea?
Mganga, mimi niko tayari. Yaani kama moto moto kweli, nataka kumpelekea mtu moto moto kweli.
Sawa. Nitakupatia hizi dawa. Haya ni majani tu. Kisha nitakupatia na hizi mbegu. Utaenda toeka kwenye maji kutwa mara tatu. Utaoga. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani asubuhi, mchana na jioni. Kuwa makini na maelekezo.
Yaani usijali. Mimi hata ukiniambia nikalale makaburini, sasa hivi niko tayari. Lakini masuala ya aibu mimi sitaki kabisa kuyasikia.
Yaani utampelekea moto mpaka ashangae. Na chindi chalala kichapa magaranda cheroba. Wananitabina Mungu hapa. Shika dawa. Unaweza ukaenda. Kuwa makini na masharti.
Sawa.
Yaani bora nimekutana na wewe hapa yani. Nimekuja kwako pale mwanangu, nimekutana na wewe mshamba mmoja hivi. Sasa sijui hata nani yani. Nimeingia zangu ndani na nataka niingie pale nimpishe zangu hodi, ananiambia, "Oh, vipi? Unaenda wapi?" Nikamwambia mimi ninamtafuta dada anayekaa humu ndani. Kana kuongea shiti kishenzi yani. Ya mimi nimemind kinoma yani.
Umemaliza?
Vipi kwa mbona hivyo sasa?
Vipi hiyo vipi? Ipo ni mwanaume gani usiweza kuelewa mtu kakwambia hakutaki fanya maisha yako nilie buyu, usielewa nini hapa?
Hebu sikiliza Pina. Tuache mambo yote ya zamani yaliyopita. Eh? Sasa hivi inabidi tuangalie mambo yetu mapya. Kama mumeo ameshafariki tayari, kwa sasa hivi wewe upo huru, upo free, yani jimbo liko huru yani. Sasa hivi ni muda wangu mimi wa kuanza kuleta zangu kampeni hapo kwako. Eh? Hebu nielewe basi Pina. Naomba turudi kama zamani yani, eh? Yale mambo ya mahaba, majamjamu nini, yani ni kama kawaida. Unafeli wapi mchumba?
Kama wewe kurudiana na mimi, hilo halitowezekana. Ulishapoteza nafasi yako mara ya kwanza. Alafu huyo mzee unayemzungumzia unasema ana hela. Mimi alikuja kwangu akiwa na faida. Kafa akaniacha na nyumba. Wewe nikiwa nao utaniachia nini? Maisha yako ueleweki kapuku. Baba chada pecha lalo chuchu anchu.
Hebu sikiza Pina. Sikia. Hebu yani kama bado hujaanza kunielewa, hebu chukua sekunde chache tu yani ukumbuke yale mahaba yetu ya zamani, eh? Pina, kumbuka wewe ndio ulikuwa unaniambia kwamba huwezi kuishi bila mimi. Alafu yule mshamba midevu tu alitokea kwa sababu ana hela hela ndio akaja kukuchukua. Lakini wewe mwenyewe unajua kabisa moyo wako upo kwangu. Au Pina, yule mshamba alikuja kufunga geti pale ndio bwanako mpya. Eh?
Awe mpenzi wangu, asiwe mpenzi wangu. Wewe hayo hayakuhusu. Fanya maisha yako, acha kufuatilia maisha yangu.
Au sio? Wewe sikia sasa mwanangu. Hivyo vyote vile mwanangu, mimi nitakukamata tu mwanangu, nitakuwa na wewe tu yani. Hivyo vyote kilolote nitafanya lolote ile, ili mradi mwanangu nikukamate tena. Haiwezekani mwanangu niachie mtoto kama wewe mwanangu wewe shepu shepu nini uno uno nikuache hivi hivi. He. Umeona wapi wewe hiyo? Kuma beach boy yule alifunga geti mwanangu ndo nani anang'ata sasa hivi au sio? Nitamchezesha kiwede msede mwanangu, ataisoma namba. Ngoma atacheza kimkida mkida kimkide mkede fresh tu mwanangu bila mkwiji.
Sinda,
Ndiyo mkuu.
wewe ni kijana shupavu sana na tumekuchagua kwenye himaya yetu. Unaweza kufanya kitu chochote, maana tukipata vijana kama nyinyi, jambo langu au jambo letu linaweza likakaa sawa. Lengo la kukuita hapa ni kukupa sheria za chama chetu zinavyoendelea. Chama chetu kinahitaji kutunzwa siri. Chama chetu hakitaji masihara. Nimekuchagua wewe kwa sababu unaonekana kijana shupavu sana na naamini hautoweza kuniangusha.
Itakuwa vizuri mkuu.
Lakini pia kukuita hapa, nahitaji pia kukutambulisha kwa kila mtu na kwenye vikao vyetu vyote uvijue. Umenielewa?
Ndiyo mkuu. Nitahitaji kuwajua wote. Na pia nashukuru kunipa nafasi hii. Nitafanya vizuri kwenye hiki chama chenu. Sitosambaza siri, nitatunza siri.
Sawa. Basi nitakuhitaji kila kikao vinavyotokea katika chama.
Zebedayo, najua wewe ni ndugu yangu wa zamani sana na tunashirikiana mambo mengi sana. Sasa mimi kuonana na wewe imekuwa kama bahati, na tatizo unajua linanisumbua
Changamoto gani?
kuhusu yule dada yangu anaitwa Hamne. Amekuwa ni changamoto sana nyumbani, yaani yeye analazimisha kuolewa wakati muda wake ni bado. Kila nikimwambia subiria, lakini anashindwa kunielewa. Kwa hiyo nimekuja kwako, nahitaji msaada, unisaidie kwa mawazo, hata kiwezekana kwa njia nyingine yoyote ile.
Mimi nimekuelewa. Nilichotaka kukushauri, simama kama mwanaume, kwa sababu wenzetu hawa wanajichukulia maamuzi ni ya kwao.
Mimi nakukubali sana ndugu yangu, na ndio maana napopata na matatizo wa kwanza kukuona ni wewe, kwa sababu najua kabisa wewe ndio mshauri mzuri sana kwangu. Mimi nadhani nimekuelewa, nitatumia huo wanaume wangu kwa ajili ya kudhibiti hili tatizo. Alafu kuna kitu kimoja ndugu yangu, mimi yule dadangu yule nataka nimtafutie mwanaume mzuri ambaye anayeweza kukaa naye, akakaa naye akatulia na akampa heshima zote kama mwanamke. Unajua yule kijana aliyeleta barua pale nyumbani, yani mimi simpendi na simkubali hata kidogo, kwa sababu wazazi wake yeye na wazazi wangu mimi walikuwa na vita kubwa sana, na hii vita imehamia mpaka kwa upande wetu. Kwa hiyo niko tayari mdogo wangu aolewe na mwanaume mwingine yoyote, lakini sio yule kijana.
Sawa, nimekuelewa na mimi nitakusaidia, ila tatizo lako wewe mpaka upate matatizo makubwa ndio unanishirikisha mimi kuna matatizo. Sasa basi, tuwe karibu ili tujadiliane kwa kila jambo.
Mimi nashukuru na nimekuelewa vizuri kabisa. Nadhani hakuna kitu ambacho kitaweza kuharibika. Na kuaminia, unajua ndugu yangu, hujawahi kuniangusha hata siku moja yani.
Nalijua hilo, nimekuelewa. Ujambo lakini.
Alachalio wewe, alachalio, alachalio mama ngwarachalio.
Na chindi charara kichapa magara ndacheroba. Karibu.
Asante mtaalamu. Nimekuja hapa na changamoto kidogo.
Changamoto gani?
Natamani nipate mafunzo jinsi ya kutumia hii hazina, maana imenishinda kabisa.
Hii ni bwaki ya butakeire kabulakia turabona. Icho kifaa umekitoa wapi?
Ni zawadi ambayo aliniachia marehemu mjomba wangu, na alikuwa mtabibu kama wewe, lakini bado inanishinda jinsi ya kuitumia. Natamani nijue kuanzia miti shamba mpaka vitu vingine zaidi, ili niweze kuwa mtabibu kama wewe.
Umulimo gwawe nguguma muno. Yani kazi yako ni ngumu sana. Usijali, nitakusaidia, ila kwa leo siwezi kufanya kazi yoyote. Niachie afu urudi kesho.
Basi sawa mtaalamu, haina shida.
Unaweza kuondoka.
Ajalio wewe, ajalio, ajalio mama.
Wewe mwanangu, yani huwezi kuamini mwanangu. Kama anijui. Yaani mwanangu kanikataa macho macho hivi yani. Afu mkavu tu yani. Yaani demu sijui kapatana na nini rafiki yangu yani. Kasahau kabisa yani jinsi yani mimi na yeye tulivyokuwa zamani.
Ama kweli yani wanasema kwamba ukiona kwako kunaungua, kwa mwenzako kunateketea. Yaani huwezi amini. So unamjua Amni? Yule demu mimi namkubali kishenzi. Alafu yeye mwenyewe yani ndo anipenda, haelewi chochote kile. Lakini shida ipo kwa kaka yake. Hayo jamaa noma kishenzi mwanangu. Da. Yaani sijui kitu gani ambacho nakihitaji kutoka kwa yule mdogo wake.
Huyo Amne huyo. Black si ndio ule mkuda mkuda ule nani gamba sio gamba.
Ndo huyo huyo.
Ah. Blaza. Yaani yule jamaa yule ana roho mbaya, sijawahi kuona jamaa mkaksi yule jamani, acheki na mtu, acheki na wowote yani. Naambiwa yani. Jamaa sijui ukoje jamani, yaani jamaa sijui anataka dada zake sijui awapige mwenyewe sijui au wenyewe sijui. Yaani sasa mimi sasa simuelewi yani. Yaani jamaa yule kama hajakuwa kuwa mwanga uzeeni ule. Mimi sijui.
Sema nini, unajua kuna kitu ambacho nakifikiria hapa. Haiwezekani kabisa ni tuzalilike kijinga. Wachumba tunawapenda ujue. Fanye kitu kimoja. Wewe mwanangu, kuna watu wataalamu sana. Yaani hii ndio mbinu ya mwisho ya 99 ambayo tunatakiwa sisi tuitumie ili kuwakamata hao. Twende kwa mtaalamu.
Alafu hilo jambo longea Mungu jambo la maana hilo. Kwa sababu gani? Ah, kwa sababu mangu hatuwezi mangu sisi mangu tukadhalilika kihivi yani. Alafu mangu ni mademu tu. Waje tumiza sisi kichwa rafiki yangu. Yaani mwanangu kama ulivyosema, hapa inabidi tumtafute mtaalamu ambaye anayejua vizuri.
Kwa sababu unajua maisha yanabadilika kama mmea. Ya jana sio ya leo. Yaani mimi binafsi yani sikuwa kabisa na imani za kwenda kwa wataalamu. Lakini kwa hatua hii iliyofikia, wewe mwanangu hilo linafaa mwanangu.
Kuna kitu sikielewi kabisa yani.
Ni kitu gani ulichokuwa ukielewe?
Nimemwona Mwashinge kwa macho yangu ametoka na kikapu chenye usinga ndani kwake. Lakini kuna kitu ambacho mimi kinanishangaza sana. Mimi niliingia kwake na nikakagua kila sehemu. Sijabahatika kukiona hicho kikapu. Lakini cha ajabu leo yeye katoka nacho.
Usinga? Ah, sasa napata kitu. Kumbe usinga ulikuwa uko ndani kwake. Ina maana sisi tumeshindwa kuuona. Sasa unatakiwa ufanye kitu.
Kitu gani?
Unatakiwa upambane kwa damu na jasho ili tuhakikishe umeupata usinga.
Sasa nishaelewa. Na nitapambana katika hali na mali. Nitahakikisha napata usinga. Wewe, sisiza huyu. Huyu ni jirani yangu, alikuwa anatafuta kwa muda mrefu sana.
Wewe fuata kilichokuleta. Mambo mengine achana nayo. Wewe na wewe rudi ndani.
Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Ha, ha. Oh, ha, ha. Aya. Aya. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Aya.
Mjomba, mbona nakuwa mzembe kiasi hiko?
Kwa nini mjomba?
Kwa sababu Pina ndo anajua kibuyu kilipo. Kwa nini usitumie udhaifu wa Pina kukipata kibuyu?
Aha. Kumbe Pina anajua kilipo kibuyu. Sasa mbona kama ni ngumu sana kwangu mjomba?
Jaribu kutumia akili zako za kuzaliwa ili uweze kupata kibuyu, na kama umeshindwa, acha nitumie mwili wako.
Vipi, mbona kama hauko sawa?
Mbona mimi niko sawa tu. Pina, si ulisema unanipenda sana?
Haya, makubwa haya. Vipi, unataka kunikubalia nini? Maana sio kwa kuniuliza swali hili.
Sawa. Nataka nikukubalie, lakini kwa masharti.
Sharti gani?
Nahitaji kibuyu kutoka kwako.
Kibuyu?
Ndiyo. Na ukifanya hivyo, basi kuanzia leo mimi nitakuwa ni wako.
Na bora jana sijakuona kwenye pati.
Bibi wewe tena. Kila siku nakwambia hivyo sio vitu vyangu kabisa.
Wewe tena kujikutaga mlokole. Ehe, nimekumbuka. Hivi unajua kwamba shoga yako Pina ni mshirikina?
We, umejulia wapi hayo majambo?
Nasubiri kuambiwa na vitu vinajionyesha kabisa. Na wewe upo kwenye huu mtaa na uelewi kabisa.
Kila siku nakwambia yako kamdomo kako kuzua majambo yasiokuhusu.
Aka hata sijachokoa shoga yangu. Ila ndio mambo yanaongeleka kwamba yule Pina mshirikina. Alafu nasikia eti alimuaga hadi mumewe.
We chichi wewe. Kila siku nakwambia ako kamdomo kako sasa kata kuponza nakwambia.
Shoga yangu mimi mdomo hata uniponzi, maana ni vitu vya ukweli. Haya, kama niamini, baki na wewe ndugu wako. Yatakapokuja kukukuta ndio utakapokuja kuniamini.
Ndugu yangu, maana umenipigia simu nilikuwa mishemishe, nikaja hai hai. Kuna jipya gani tena?
Mimi nafikiri kazi ulionipa nishaitekeleza.
Ni nini?
Hiyo ndio dawa ulioniagiza. Niliotengeneza ikatengenezeka.
Sasa anatumiaje?
Hiyo pindi anapoenda kuoga, anaichanganya kwenye maji. Na atapomaliza kuoga, akijifuta akifanya shughuli zake, anaichanganya na mafuta. Huwa anajipaka mwili mzima. Tukawa tumemaliza tatizo.
Basi sawa, nashukuru sana. Na ndio maana siku zote nasemaga, nikiwa na tatizo wewe ndio ndugu yangu wa jirani na wewe ndio rafiki yangu mkubwa ambaye unaweza kutatua shida zangu. Kwa hapa mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Huwa sina tatizo kwa hilo. Ujambo lakini.
Karibu.
Asante, habari?
Salama tu. Za kwako?
Nzuri. Hivi mzee nimemkuta?
Hapana, mzee hayupo. Wewe ni nani kwani?
Mimi nishawahi kuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kutoa shukrani zangu.
Sasa dada yangu, hapo wamekuja wengi kupata matibabu. Sasa wewe ni yupi?
Kakangu, ushanisahau tayari? Mimi nilikuwa na ugonjwa wa kuchukiwa. Na we pia ndio uliambiwa uniogeshe.
Ah, sawa. Hapo nimekwisha kukumbuka. Karibu sana. Lakini umekuja kipindi kibaya. Mjomba wangu ameshafariki muda mrefu sana.
Pole sana. Sasa itakuwaje? Na mimi nilikuwa nimeleta shukrani zangu.
Ah, asante. Lakini haina shida kwa sababu hata mimi ni mhusika mkuu pia.
Basi sawa.
Vipi dadangu, naumwa?
Hapana, siumwi.
Dadako yuko wapi?
Dada yupo ndani.
Hamna dadangu. Yaani maisha ambayo tunaishi kila siku sio mazuri kati ya mimi na wewe pamoja na dada yako. Unajua malumbano ndani ya nyumba hayaishi kila siku mimi na wewe. Na mimi nimekuwa mkali sana. Yaani leo nimekaa nimejifunza, nimeona kabisa hiki ninachokifanya nakosea. Kwa hiyo nikasema nikae na dada yangu nizungumze naye, na najua kabisa wewe unapitia changamoto nyingi sana. Kuna hivi wanaume wanakuja wanataka kukuoa, mimi nakataa. Lakini ujue sio kwamba mimi nilikuwa nakataa kwa ubaya. Kwa sababu nilijua kabisa mdogo wangu una matatizo. Na hayo matatizo nikisema nikuruhusu uolewe ukiwa na matatizo hayo, basi itakuwa changamoto kwenye ndoa yako. Nikasema kabisa kwanza mdogo wangu nimtafutie dawa Ili akitumia najua kishakaa sawa tu, hata kama akienda kwenye ndoa yake nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
He, kwanza leo ni maajabu. Wewe ni kakaangu huyu ninayemjua kila siku au leo umelalia mkono mwingine? Mbona sikuelewi? Maana umekuja kwa upole, kwa ustaarabu, kwa heshima zote. Toka nakuwa sijai kukuona ukiongea kiupole. Wewe kila siku ni mtu wa kufoka. Leo naona ajabu. Haya sawa, ni jambo zuri. Mungu aendelee kukusimamia. Kwa hiyo hiyo dawa iko wapi na ninaipata lini na lini naanza kuitumia?
Wala usiwe na haraka mdogo wangu. Unajua nikwambie kitu, kwenye maisha hutakii kukalili. Kweli kuna wakati nakuwa niko nimechafukwa, nakuwa nakasirika, na hii yote kwa sababu nakutakia maisha yako wewe mazuri. Unajua mimi ndo nimeachiwa niwalee nyinyi. Kwa hiyo nikisema mimi nikae tu hivi hivi bila kuangalia, mkipotea lawama zote hapa mtaani nitakuwa nalaumiwa mimi kwamba nimewalea vibaya. Kwa hiyo nikaona leo hata sio vizuri, nikae tu kwa amani nizungumze naye. Wala usijali dadangu, dawa tayari mimi ninayo. Dawa yenyewe hii hapa. Umeiona hii dawa? Hii dawa bwana haina masharti mengi. Dawa hii tu muda wa kuoga ukifika, unaweka kwenye ndoo yako ya maji, unaoga. Baada ya hapo unachukua tena mafuta yako ya kupakaa, unamimina kidogo, unachanganya, kisha unapakaa. Yaani kila kitu kitakaa sawa dadangu. Yaani yote kwa ajili ya kupenda.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia nikitumia hii dawa kila kitu kitakuwa sawa? Basi sawa kakaangu, kwa kuonesha upendo kwangu nitafanya kama ulivyoniambia.
Usiniangushe lakini. Nakupenda sana dadangu.
Ah, Zamra. Mbona ghafla? Utokako kwema lakini?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Haya, kuna nini? Maana sio kawaida yako.
Sasa kaka, kuja kwako tu mpaka nitoe taarifa jamani. Mimi nimewamisi ndio maana nimekuja.
Ah, sawa. Mimi sina shaka na ujio wako.
Wala hakuna kitu chochote. Mimi tu nimewamisi. Alafu wifi yupo?
Ah. Wifi yako hayupo. Ana siku kadhaa hapa ameondoka kidogo. Si unamjua mtu wa kutembea tembea sana? Kwa hiyo na imani kaenda kuwatembelea ndugu zake. Lakini ujio wako na imani nitapata faraja sasa. Karibu ndani.
Sawa.
China rafiki yangu, nikwambie kitu mwanangu. Baada ya muda mrefu, baada ya kuhangaika kiume, unajua zile, mimi mwanangu nimepata kazi.
Ah we, unasema kweli umepata kazi? Sasa hii kazi umepata pataje? Au labda una taaluma gani ambayo imekufanya mpaka umepata kazi? Au labda ni bahati tu? Sometimes bahati zinakuja, si ndio? Yaani wewe una taaluma gani?
Nimesoma wapi ndugu yangu? Sasa bora ningesoma rafiki yangu. Kwenye kuhangaika hangaika nimepata kazi ya uchawi.
Ina maana uchawi na wenyewe ni kazi?
Kazi kama kazi nyingine.
Sasa wanalipa vizuri au wanalipalipaje? Yani malipo yao yako vipi? Na vipi ukitoboa unaweza ukabandikwa hata kwenye bajaji, kwenye magari, si ndio hivyo? Au wenyewe wanalipaje labda?
We, kazi ya uchawi? Sio poa. Hata wewe nishakuburuza sana. Nishakuburuza sana mwanangu Mchina. Na sio wewe tu, hadi yule mwanamke wako ambaye ulikuwa unampenda sana. Eh bwana, nimemburuza yule ndio alikopo dakika za mwisho, ah, nimechoka rudisha nyumbani. Nikamwambia subiri, huyu umalize kazi ya mwisho. Vidole vya watoto sasa. Ay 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 baba. Vidole vya watoto yani ndio kama kawaida. Miguu ya watoto kiatu cha mtu mzima nimevichukua vile mwanangu. Yani sometime moja tunakula, tunatumia. Yani kazi nzuri ya kichawi, yani kazi nzuri.
Ndio maana kuna muda mimi waga nikilala naamka asubuhi nimechoka sana. Yaani nakuwa kama vile nimefanya kazi ngumu usiku. Na hata shemeji yako waga na akiamka ananilalamikia, bwana mwili unauma, yani kama vile nimechoka, mume wangu nimefanya kazi ngumu. Na kuna siku nililala na mtu ambaye simjui, ananielezea sasa shemeji yako. Sasa ina maana kumbe ulikuwa ni wewe.
Huyo ni mimi huyo. Huyo alikuwa ni mimi. Tena isitoshe sasa nilifanya ninavyojua mimi. Ila usitoboe siri, usimwambie mtu, iwe siri yako.
Ah. Basi sawa, utapanda cheo, nisubiri nakuja.
Unaenda wapi?
Nisubiri nakuja.
Iwe siri hiyo.
Sema wewe unazingua kinoma yani. Yaani unazingua sana. Kwa hiyo ukaona umepata bwana mwingine ukaenda kuhamia kabisa huko yani. Tena bila kunipa taarifa yoyote. Yaani unaniacha mimi katika wakati mgumu, au sio? Kwa hiyo unanichukuliaje yani?
Hapana, usiseme hivyo. Ilikuwa ghafla tu, nilipigiwa simu niende nyumbani.
Sasa kama mpaka umepigiwa simu unahitajika uende huko. Kwani hapa kuna umbali gani na hapo ambapo unaishi wewe? Si ungetoka kule ukaja ukaniambia mimi bwana, mimi nimepata safari ya ghafla naondoka. Wewe ulikuwa umepata bwana. Ndio maana na wewe bwana saa nyingine kakutema huko ukaona bora urudie makoloni yako, si ndio hivyo? Mimi nishabadilisha mfumo wa maisha, wewe nenda tu, achana na mimi. Yaani mimi mwenyewe nishajishukuru. Toka ulivyoondoka bila kunipa taarifa yoyote, basi mimi tayari nishajishukuru. Kwa hiyo mimi narukaruka tu hapa, mimi narukaruka tu mara hapa mara pale. Au ulijua mimi nitamalizia wapi hisia zangu?
Hapana, mimi sina mwingine mwanaume zaidi yako. Na pia nilikuwa siko sawa. Nilipigiwa simu ya ghafla. Na pia ambapo nilikuwa nataka nije kukuambia, kaka alinizuia, hakunipa nafasi yoyote. Alinilazimisha tu niende nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe tu.
Yaani wanawake mnasumbua sana. Yaani mnazingua kinoma yani. Kuna mtu amekuelewa tu amekupenda, basi wewe unaanza kumletea vituko, visa nini. Fresh haina noma. Ndio umeamua kufanya hivyo? Basi sawa. Sawa, mimi nimekusamehe. Ila adhabu yako moja.
Adhabu gani?
Adhabu yako nataka nikufungie ndani yani. Siku tatu nzima. Yaani ndonga kwenda mbele, ndonga kwenda mbele. Nataka nimalize kisasi changu chote. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Najua mimi ni mkosefu na lazima nikusikilize. Naomba nafasi moja, niende nyumbani kwanza, niweke mazingira sawa, afu nitarudi.
Basi wewe nenda zako nyumbani, kaandae mazingira, alafu uje.
Sawa, nimekuelewa.
Binti, unaonekana unajua sana maisha yangu kuliko hata alionizaa.
Una maana gani?
Najua unajua siri zangu nyingi sana na unazisambaza mtaani.
Siri? Hapana, mimi sijui siri yoyote kuhusu wewe. Kwa nini unasema hivyo kwanza?
Unakataa hali ya kuwa muda si mrefu umetoka kumwambia mtu kwamba mimi ni mchawi.
Mchawi? Hapana. Mimi sijamwambia mtu yoyote kuwa wewe ni mchawi mbona.
Kumbe hujamwambia mtu yoyote. Sasa nataka nikupe fundisho na iwe funzo kwa watu wote wenye vimdomo mdomo kama wewe, hasa wanaopenda kukurupukia maisha ya watu.
Nikilisikia popote hili nitakumaliza.
Na chindi charala kichapa magara ndachero ba. Mkuu, nilikuwa nishapata usinga, ila kwa haraka zangu nimefeli kupata usinga.
Na wapi ulipofanya haraka zako? Na kwa nini umeukosa usinga?
Kuna sehemu moja nilienda kutega. Hiyo sehemu anakaa mganga mmoja mkuu. Kwa hiyo akaja mtu na kuletea ule usinga, ila kwa pupa zangu ule usinga nikakuta naupoteza, ukanipiga shoti, nikakuta napoteza kila kitu.
Sasa nishakumbuka. Kumbe ile siku ambayo Mwashinge anaondoka na usinga nyumbani, kumbe ndo alikuwa anapeleka usinga kwa mganga.
Ina maana ulishiwa pawa, si ndio? Ujambo lakini.
Mbona mchizi wangu unaonekana mwenye majonzi? Au dili zako hazijaenda sawa? Au kuna mtu kakupagawisha? Maana naona umekula kitu kama umepagawa. Maana nishakuzoea wewe, ndo maana nimeanza kupiga na kanyimbo kangu hapo, nataka niende studio.
Mimi ndugu yangu niko sawa. Yaani mimi niko sawa kabisa, ila sema kuna vitu haviko sawa. Hivi nikuulize kitu kimoja Ngadu. Kwa mfano wewe mshikaji wako anakuambia yeye ni mchawi na waga anakuloga. Na sio kukuloga tu. Yaani anakuwa anakufanyisha kazi usiku, mke wako anamfanyisha kazi. Ina maana sasa kumfanyisha kazi inawezekana anafanya na vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvitaja. Sasa je, wewe utafanyaje kama ungelikuwa ni wewe?
Ni mshikaji wako wa damu kabisa, familia oi oi. Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu, katika hii dunia kwanza mambo ya kichawi hakuna. Yaani asije akatokea mtu anakudanganya eti mimi ni mchawi ukamwamini. Huyo kama tu anakubumbaza bumbaza. Huyo ana tofauti na wale wapiga debe kwenye madaradara ndugu yangu.
Kwa hiyo anakuwa kama ni nyuki wa mashineni. Kwa hiyo ina maana sasa ila alichokuwa anaongea anamaanisha kweli, ni kitu ambacho kama kinatoka moyoni. Yaani kama ni vitisho vilikuwa vinatisha kweli. Na ukimwangalia anachoongea anamaanisha. Sasa
Yaani nyie mkiongea mambo ya kichawi, yaani naona kama leo siku yangu imeanza kiuchawi chawi. Nimempeleka mjomba wangu shuleni nikakutana na mambo ya kiuchawi chawi. Nimeona ndege inapaa pia ni mambo ya kiuchawi chawi. Naona unaniambia mambo ya kiuchawi chawi. Sasa wewe unataka mimi nifanyaje kama mwanaume mwenzako?
hapo sasa ndo nataka tuutatue ushirikina. Issue kubwa nachoomba mimi unisaidie, je, tufanyaje ili huyu mshikaji tumkomeshe hii tabia au tumchukue tukampige mtungo kwa wauni?
Sasa sikiliza nikupe ushauri mmoja. Nasikiaga wachawi wanaogopaga bange. Sasa sisi tufanye juu chini tutafute bange. Ukienda unavuta afu unampulizia. Wakati unavuta utakuwa uangalie huku na huku ili serikali isikuone. Kwa mfano serikali ikakuona, ushauri mwingine, chukua Biblia. Ukikutana naye unamnyoshia Biblia, unamwambia shindwa katika jina la Yesu Kristo. Anaanguka mashetani, afu tunaenda tunampiga mtungo.
Hii sawa, hii ya Biblia yenyewe sawa, lakini hii ya bange itakuwa ni ngumu kwa sababu umesema unapovuta inabidi uangalie huku na huku ili serikali wasikuone. Na serikali ni watu, na watu ni sisi, na mimi mwenyewe naivuta ni mtu, na wewe unampulizia ni mtu. Ina maana naipulizia serikali sasa. Sasa hiyo itakuwa ngumu kwa sababu nitajiona mimi mwenyewe na wala ataniona. Umeona? Kwa hiyo hiyo yenyewe itakuwa ngumu hii ya bange, hii ya Biblia sawa yenyewe. Basi sawa, mimi nimekuelewa, ili wazo lako nitalifanyia kazi.
Na mimi nachokupenda ndugu yangu Mchina, yaani wewe hata kama sijavaa saa unapenda mimi niwe mshauri na saa katika maisha yako. Nakupenda sana. I love you so much. Mwah.
Hiyo mng'aa haimo, hiyo yenyewe hamna. Aya.
Binti, nadhani haya yatakuwa ni matibabu yako ya mwisho, na hii ndio itakuwa dawa ya mwisho kutoka kwangu, na nadhani utakuwa unakumbuka jinsi ya kutumia hizi dawa, si ndio? Au nianze maelekezo upya?
Hapana, kwa kweli siyakumbuki. Nakuomba tu uweze kunielezea moja.
Sawa sawa. Sasa hizi hapa hizi utaenda kuzioga. Hiyo dawa utaigawa mara hizo mara mbili. Nusu utaoga mwili wako na nusu utatumia kunywa ili kusafisha tumbo lako. Na jitahidi sana usiyapinge masharti yangu, kwa sababu mimi huwa sipendi lawama katika kutoa dawa zangu. Labda nikukumbushe masharti: usile kisamvu, usile njugu mawe, pia usile choroko. Na hakikisha usikutane na mwanaume tofauti na mwanaume wako ambao umetaka kumbebea hiyo mimba. Sijui umenielewa?
Ndio, nimekuelewa na nitashukuru sana kama hiyo dawa itakuwa na uwezo wa kunisaidia.
Pia jitahidi sana kuniletea mrejesho kwa kila hatua ambayo unapitia. Nadhani utakuwa umenielewa, na natumaini itakuwa ni dawa yangu ya mwisho kukusaidia wewe, na kwa uwezo wa Mungu na imani kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, nashukuru sana kwa matibabu yako.
Nashukuru pia. Unaweza ukaenda sasa.
Vipi mambo?
Salama.
Mbona kana kuona kama unatafuta kitu gani ambacho umekipoteza unakitafuta juu juu kama hivyo mpaka umenitisha?
Samahani kakangu, naomba unisaidie. Naomba tu unisaidie kunipeleka nyumbani. Sioni.
Kwa mfano we nyumbani kwenu unatokaje? Yaani unajijua kabisa hauoni, hauna fimbo, hauna mtu ambaye utamshika hata nyuma ili akuongoze, afu unatembea tembea nikupeleke nyumbani kwenu kivipi sasa?
Naomba unisaidie kakaangu.
Una bahati umekutana na watu wenye roho nzuri katika hii dunia. Laiti ungekutana na vijana wengine wewe. Wewe unasema nikupeleke kwenu, mimi kwenu napajua. Unakaa wapi?
Nakaa kwa Masada.
Wewe ni binti pale kwa Masada wewe. Nakupeleka ule wako nichane mkeka wangu, nishike. Nipo huku. Inaonekana kabisa mama yako hapa hayupo. Umesikia kabisa nimeita kwa masikio yangu. Huwezi ukaona lakini umesikia nimeita kabisa. Mama Sada, Mama Sada hayupo. Umesikia kwa masikio hata kama huoni. Au unasemaje? Sasa wema wangu usije ukaniponza. Mi naona bora nikuache hapo na mimi niende katika mitikasi yangu mingine ya kubetibeti.
Kakangu, naomba unisaidie basi hadi mama atakapofika. Sasa mimi nitajuaje?
Nisubirie nini sasa? Au wapite watu hapa waone kabisa mimi nishiko ugoni? We acha upumzike pumzike kwenu na mimi nikahangaike hangaike.
Usiondoke basi.
Ani unanitia huruma, ninasikiaga eti katika mahospitali eti kipofu naye anatoaga hela kumuona daktari, anamuonaje wakati naye macho hana? Kwa bana, mimi nitakuja baadaye, nitakuja kukusalimia au vipi?
Vipi kijana?
Ni maajabu kukukuta uko hai. Si ulikufa wewe?
Bwakya utakeile kabulakya turabona. Wanaenda kunyita chonkainye bado nchaliwo. Na unanitia wasiwasi kidogo.
Oh. Sawa. Sasa nimekuelewa. Ina maana wewe unataka kunitapeli, si ndio?
Chikumi emara ikumi nopate shilingi 10,000. 10,000 emara ikumi nopate 10,000. Sijui ni saa ngapi, ila ikifika saa ngapi tutajua saa ngapi nilikuwepo.
Wewe Zumra, njoo hapa. Wewe Umetoka wapi muda huu? Na kwa nini unatoka bila kuaga? Huo ndo utaratibu au?
Mimi nimetoka kwa rafiki yangu.
Hivi umekuja kwa rafiki zako au umekuja kwa kaka yako au umekuja kuhambuka tu mtaani?
Amna kaka. Mimi tu nilikuwa nimeenda kumtembelea, maana ni siku nyingi hatujaonana.
Kwa hiyo mimi nakutafuta kote, unisaidie kazi, we haupo, si ndio? Sasa sikia, tabia hii sitaki ijirejee. Tumeelewana? Hapa ni nyumbani kwangu. Ukiendelea na tabia hizi tutashindwana mimi na wewe. Utarudi kwenu, sawa?
Sawa.
Haya, chukua kuni kaeke.
We. Hivi teknolojia inawaharibu wanafunzi au wanafunzi wanaharibu teknolojia? Kwa sababu watoto 2000 mnajulikana. Nimekupa pesa unyoe, yani ukitoka shule nenda kanyoe. Umenyolea hicho cha mnakiita majina kipumbavu. Kwani umenyoa kiduku? Unapigana wewe unaitwa twaa, unanyoa kiduku.
Ama mjomba bwana, kwa hiyo mimi unanionea. Ili kosa ni la kinyozi. Kwa sababu mimi nilimwambia nyoe nywele za kawaida. Sasa katika kunyoa umeme ukakatika. Alafu sasa akaniacha hivi, sasa nikashindwa kuelewa. Mwenyewe sielewi amenyoaje. Lakini umeme ukirudi, mimi nitaenda kumwambia ninyoe.
Sikiliza, usije ukazingizia shirika la umeme Tanzania, wako vizuri katika masuala yao kabisa ya mambo ya electronic. Sisi tunasoma kuliko uende shule hivyo, bora uende na rasta hizo zimefika chini. Nitakuja nikupige mjomba wako akija umwambie kabisa nimekupiga kifimbo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mjomba, wewe unazingua.
Yaani mimi kukuelekeza kitu ulichokifanya ni cha kijinga, pia unaidhalilisha shule yako afu unaniambia mimi wewe. Nimefanyaje?
Simaanishi hivyo. Yaani namaanisha hivi, ulinisaidia homework na ukasema unaweza. Yaani ukanipangilia vizuri mjomba wako, eh? Majibu haya hapa, eh? Na mimi nikakuamini. Sasa nimeenda shule nimekosa yote. Na mwalimu alinipiga vibaya mno. Sasa mwalimu ameniambia nikupeleke kwa sababu wewe ndio umeandikia majibu na ambaye umenifanya mpaka nimekosa. Sasa unahitajika uende shule. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Nani sasa mjomba, hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi yale maswali ulivyonipa nayafanya, nikakutana na swali limesema kabisa tembo kwa Kiingereza anaitwa nani? Mimi nikajaza Konde Boy, akauliza kabisa lion kwa Kiswahili anaitwa nani? Mimi nikasema anaitwa Diamond. Sasa mimi nina makosa gani? Akati hawa wengine wanaonekana kabisa ni wanyama kabisa, ni viumbe hai.
Yaani kumbe mwenyewe ndio makosa. Yaani mjomba, nilikuamini na nikapeleka kazi moja kwa moja, wala sikukagua. Kumbe ndio uandika ujinga huo. Ah, mwalimu ana haki ya kukuita. Yaani mwalimu ana haki ya kukuita. Alafu sasa nimeshakuchoma sasa.
Mjomba, usinipeleke shule, mimi waga naogopaga walimu wa hisabati wanachapa sana. Mjomba, usinipeleke shule bana. Mjomba, si unajua mjomba wako elimu yangu ilikopo ya kizamani zamani chini ya maembe, unaulizwa kabisa panzi ana miguu mingapi, ndo elimu yetu.
Ehe. Kuna kitu nimekumbuka. Wewe unasema kuamini uchawi wewe.
Ushaanza.
Yaani kipindi ninarudi shule nimeona msikule live bila chenga. Na kama uamini, ngoja nikabadilishe nguo. Twende ukaone. Maana wewe usiifanya kigagula. Yaani umefanya mbishi. Twende ukaone.
Alafu mjomba, kama ushirikina ile nazi ndo imenifanya nimeenda chooni ama sema fanya faster faster tukashuhudia wakiwa live wana nini, wana tap tap in wa screen.
Chichi mwanangu, mbona nilikuwa nasikia unaongea na mtu hapo nje?
Mama, macho.
Macho yamefanyaje?
Sioni mama, sioni, naogopa.
Sasa yuko wapi? Hujui nitakuja kukupiga makofi hata siku moja.
Sasa yule pale.
Sasa yule pale nani yuko wapi? Mimi sioni chochote.
Kuna kitu nimekisahau. Sharti moja tu. Ukiwa unamwangalia, usimaminishe kuwa unamuona. Yaani namaanisha ukiwa unamwangalia, acha mapepe. Kujifanya unamwangalia tu akistuka, itakuwa balaa lingine. Kuwa makini, tuliza hisia na utulize mbambamba. Wakubwa wanakuja kuwaona, acha mapepe.
Mate hayo, mate hayo, mate hayo.
Tulia. Tulia.
Nifumbue. Who is Amanda? Hey! Hey! Nakufa.
Nyie vipi? Mbona mangano mangano? Shida nini?
Si udogo kanipeleka nikaangalia misukule kule wako live wanataptapu, mimi nikaogopa.
Wewe vipi? Nyamaza. Amama usha kutangaza tangaza. Afu kikitoa box eh. Ah, mimi nilijua tu mambo gani haya.
Kumbe ukiongea na kutokea.
Misukule? Hiyo misukule nyie mmeona wapi?
Huyu kanichukua akaniambia mjomba, twende tukaangalie mazingira. Nafika pale kanipiga kofi pap. Namuona msukule ananitisha, ndo maana mimi nikakimbia zangu.
Hebu acheni kunizingua bwana. Nyie mnaweza kuiona misukule? Yaani mnaijua misukule nyinyi? Yaani kwa akili tu ya haraka haraka ya bangi kama nyinyi, yani kweli mnaweza kwenda kuiona misukule? Acheni mambo ya kifala nyinyi. Alafu wewe si nimekupa hela huyu aende akanyoe wewe.
Mjibu mjomba wako ulivyonyoa.
Wewe kwa nini umeenda kunyoa hivyo? Hujui kama wewe mwanafunzi au?
Mimi mjomba kwa sasa langu bana. Mimi nenda saluni, naambia nyamnyoa shule. Ghafla umeme ukakatika na shangaa nipo hivi, mwana ajishangaa.
Kwa hiyo huo ndo mnyoa shule, si ndio? Wewe mbona wewe masikio unaweka wapi wewe? Yaani kusoma hujui, hata picha uoni. Kama huo mnyoo huo ushawahi kwenda nao shule huo. Sasa ukaenda kupigwa para huko shule, utajua wewe mwenyewe. Na tena nitawaambia walimu wako akutie kipara. Mpumbavu wewe. Na wewe mkubwa mzima baada ya kwenda kumsimamia dogo huyo hapa anaenda kunyoa madude hayo hapo kama mwanajeshi bwana, kama askari polisi sijui.
Anasema ndoto yake anataka awe naye askari marine, sasa ndo maana akawa amenyoa hivyo.
Sasa bado muda wake sasa. Yaani sasa hivi ni mwanafunzi anatakiwa anyoe kimwanafunzi. Ukifika huo muda wake wa kunyoa hivyo atanyoa. Hiyo minyoo mingine ina maana yake. Sio unavyojisikia tu unaenda kunyoa. Minyoo mingine ukinyoa, yani unaonekana we mtu fulani. Sasa wewe unatakiwa unyoe kimwanafunzi, mpumbavu wewe.
Nani brother, vipi kuhusiana na unga?
Kwa hiyo mimi si nimekupa hela, huu umpelekee wewe saluni na nimekupa hela ukanunue unga uweke ndani, au sio wewe? Sasa na wewe utakuwa lini wewe? Wewe utakuwa lini? Ah. Yaani mimi sina ndugu, mimi nina mashuzi ya ngomani.
Dosari, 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 dosari,